Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, tunakutana tena katika wakati huu maalum kabisa, wakati ambapo tunapata nafasi ya kuweza kuletea mambo mazuri mazuri. Jina langu naitwa Lucas Masungwa na leo nitakuwa nikizungumza na mwimbaji wa nyimbo za Injili akiwa anatokea nchini Marekani huko, Bwana Ndulu Sabuni Jr. Basi bila shaka unajiuliza maswali, ni nani huyu na imekuwaje mpaka leo basi tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza naye, kuweza kujua mambo mawili matatu. Basi moja kwa moja yeye mwenyewe ana majibu. Ndulu Sabuni Jr ni nani?
Ndulu Sabuni Jr ni Mkongomani, ni Mkristo ninayemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni balozi wa Yesu, ni mume, pia ni baba wa watoto na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Baada ya kupata picha ya Ndulu Sabuni nani alipoanzia wapi, huduma yake ya uimbaji na vitu kama hivyo, natamani kuweza kujua safari hii ya uimbaji kwako wewe binafsi ilianza lini?
Safari yangu ya Injili, ya uimbaji wa nyimbo za Injili, unajua mimi pamoja na ndugu zangu tumelelewa katika familia ya Kikristo ambapo baba yangu na mama yangu walikuwa kila mara jioni, tulikuwa tukiwa watoto wadogo, wanatukusanya kwa pamoja kabla ya kulala, tunafanya ile ibada ya jioni. Sasa katika ile ibada ya jioni unakuta mzee anasema, "Ndulu, leta wimbo." Hapo unajikuta moja kwa moja unaanza kuwaza nyimbo za nini, za Sunday school, kipindi niko mtoto mdogo. Kwa hiyo unakuta unaanza kuimba, unaimbisha hapo nyumbani. Kwa hiyo mazoea yakawa hivyo hivyo. Hata kwenye Sunday school unaambiwa imbisha, unaimbisha hivyo hivyo. Pamoja na hapo nikajiunga kwenye kwaya, nikaanza kuimba kwenye kwaya kama kawaida, kama waimbaji wengine ndani ya kanisa. Pia nikajiunga na kundi nyingine ambalo ni kwaya pia ambayo ilikuwa inaigiza. Ina maana tofauti na waimbaji wa kawaida, wao walikuwa tulikuwa tuna igiza maneno ya Mungu badala ya kuimba, sisi tunaigiza kanisani kila Sunday. Na nikawa na huo uzoefu wa kuimba imba hivyo, na pia nikipangwa kwenye sifa na maabudu na hudumia, na mpaka sasa mimi ni mwimbishaji wa sifa na maabudu kanisani kila nikipangwa. Pia ni mwimbaji pamoja na mabalozi wa Yesu ndani ya kanisa, na nikajikuta ya kwamba ninaweza. Hapo ndipo safari yangu ilipoanza.
Bwana Ndulu Junior, wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kama ambavyo umezungumza, lakini kwa nini wakati huu umekuja na nyimbo hii inayohusu corona?
Swali nzuri sana. Kilichonisukuma kutoa wimbo huu wa Corona, ndugu yangu, katika wimbo huu endapo ya kwamba utausikia ukiwa unatafakari maneno yaliyomo mle ndani, utagundua kwamba kuna ufunuo fulani ambao umo mle ndani katika wimbo huu. Kwa sababu katika janga tulilomo la janga la corona, ulimwengu mzima umetikisika. Tulitegemea serikali, hakuna msaada. Tukategemea wanasayansi. Wanasayansi pia wanatuambia wako kwenye research, mpaka leo hatujui watamaliza lini. Kwa hiyo ukikaa sehemu unatafakari jinsi gani ulimwengu unataabika kwa sasa, maafa jinsi yanavyopitika kila kona ya dunia. Ukikaa unatafakari, utajigundua kwamba hii siyo corona. Hii siyo corona. Imekuja ni kuua. Kwa hiyo katika ule wimbo kuna ufunuo imesema kwamba amekuja mara ya kwanza akasema kwamba ni ukimwi, mara ya pili akakuja kama Ebola, kuua tu ndio ilikuwa business yake. Na mara ya tatu kwa sasa hivi anaitwa ni corona. Hivi tukiuliza nani aliyeleta hiyo jina ya corona? Kwa hiyo ukitafakari ulimwengu unavyotikisika kwa sasa, nikakaa chini nikasema hii siyo corona. Njaa miaka 7 Misri tulikuwa tukihubiriwa kila Sunday kanisani, tukitoka tunasahau. Habari za Nuhu tunawasikia wachungaji wetu wanatuhubiri habari za Nuhu, Na gharika ambayo ilishuka ulimwengu mzima. Hii ni gharika ya shetani. Kwa hiyo hapo ndipo kulipokuja mafunuo ya kuandika wimbo huu, ili tujuze watu ya kwamba tushikamane kwa pamoja ili tuweze kukemea huyu shetani anayejiinua kwa sasa.
Ukiachana na hiyo, wimbo mzuri kabisa huu wa Corona, pengine labda huko mbele siku za usoni, baada ya kwa sababu Corona najua haitadumu siku zote, tutarajie project gani mbele yako?
Ya kusema kweli, baada ya wimbo wa corona kuna mwendelezo mwingine. Kwa sababu siwezi nikaishia tu kuimba wimbo wa corona na nimalize. Nilivyo sasa niseme nikuambie kwamba nina albamu mbili. Na albamu ya kwanza nimerekodi mwaka 2013 pale Portland, Oregon, pamoja na producer wangu alikuwa ni Patrick Sirai. Alinitengenezea albamu ya kwanza ambayo inaitwa Mimi Dini Bwana. Na nina albamu nyingine ya pili, lakini kwa muda Mungu alikuwa hajaruhusu mimi nitoe hizo nyimbo. Lakini kwa sasa nimeona sasa muda huu ndio muda wa Mungu, ambapo watu wamekaa chini wakitafakari, na inawezekana wameshasikia nyimbo nyingi, wamechoka. Na tumekuja sasa muda wa Mungu. Tulikuwa tukisubiri muda wa Mungu na muda wa Mungu umeonekana. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, utaendelea kupata nyimbo kila leo na hatuwezi tukaacha. Pamoja na hiyo, siku zinazokuja hapa karibuni kuna wimbo ambao nitakaoachia, wimbo unaitwa Furaha Yangu. Ninamwambia Yesu yeye ni furaha yangu. Nimetembea ulimwenguni mzima sijamuona ambaye anafanana na Yesu Kristo. Kwa hiyo kaeni chonjo, mtasikiliza wimbo huo. Aha.
Bwana Ndulu Junior, ukiachana na wimbo huu wa Corona, kuna kazi ngapi ambazo so far umeshaziingiza sokoni?
Kazi ambazo nimeshawahi kuziweka kwenye soko. Hili ni swali. Kwa kweli huu ndio mwanzo. Huu ndio mwanzo na sijawahi kuweka wimbo wowote kwenye soko. Lakini niweke wazi kwamba sijatunga wimbo kwa ajili ya kuweka kwenye soko, kwa sababu nyimbo za injili haipashwi kuwa soko, kwamba zinauzwa kama tunavyouza ndizi, karanga, mayai na mambo mengine. Bali kama hivi kwa sasa, bosi wangu au mdhamini wangu ni mke wangu. Yeye ndiye anayenisapoti katika kazi hii, yeye ndiye anayenisukuma na ananisapoti katika huduma yangu, na mimi pia namsapoti katika huduma yake. Lakini haijakataza kwamba mtu yeyote yule ambaye atakayejitoa ili kushirikiana na mke wangu ili waweze kunisukuma mbele, nitashukuru sana. Lakini si biashara, ni kama donation. Unataka unisaidie ili, kwa sababu video inalipia pesa nyingi, audio inalipia pesa nyingi. Kwa hiyo badala ya kununulia watoto karanga, watoto chips, watoto wanahitaji sijui kula cereal na mambo mengine. Kwa hiyo amewekeza hizo pesa ili ziweze kufanya video na kazi ya Mungu. Kwa hiyo ukijitoa kwamba unahitaji kumsaidia, basi unaweza ukawasiliana na mke wangu. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini sijawa na wimbo ambao nimeweka kwenye sokoni, kwa sababu sichukulii nyimbo zangu au nyimbo za injili kuwa biashara.
Katika tasnia yoyote ile kuna watu fulani ambao mtu anakuwa anamvutia. Wewe binafsi kuna waimbaji gani au nyimbo za injili au waimbaji wowote ambao wanakuvutia na binafsi ungependa kufanya nao kazi katika siku za baadaye?
Niseme kwamba kwa sasa ninafanya kazi na ninafanya huduma ya Mungu pamoja na mabalozi wa Yesu. Wanaitwa Christ Ambassadors Band. Hao ndio ninafanya nao kazi kwa sasa. Ninafanya huduma nao kwa sasa. Na muda wa Mungu ukifika, kuna Mungu atanielekeza ni mwimbaji gani ambaye nitakayefanya naye collab pia. Labda niseme tu kwamba tuachie muda wa Mungu. Tumwachie Mungu nafasi. Na nawaheshimu sana, nasikiliza nyimbo zao. Mimi ni mpenzi sana wa nyimbo za gospel. Kama zipo kwenye YouTube mabilioni yote, na inawezekana mimi ni wa kwanza kuziwatch. Lakini Mungu akiruhusu basi atanielekeza ni nani nitakaye.
Bwana Ndulu, kazi ni nzuri na bila shaka maelezo uliyotoa ni mazuri sana, pia yanafurahisha na kuvutia mtu yote ambaye anatutazama wakati huu kupitia Global TV Online. Pengine unajionaje baada ya mwaka mmoja kwenye kazi zako hizi za uimbaji?
Niombe kwamba mniombee Mungu. Mniombee Mungu kwa sababu safari tumeianza sasa. Mwendo tumeuanza, na ili kuweza kustahimili katika kazi ya Mungu ni kudumu katika kuomba na kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo nihitaji tu kwamba mniombee Mungu ili niweze kufanya kazi yake kwa roho na kwa kweli. Pamoja na hiyo, baada ya mwaka mmoja ninaamini ya kwamba tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Mungu akitutia nguvu, tutatenda mambo makuu. Tutatoa albamu nyingi, nyimbo zote tulizo nazo kwenye ma flash zetu na mambo mengine tutazitoa, Mungu akitutia nguvu. Baada ya mwaka mmoja nina imani ya kwamba tutainuliwa na nyimbo zitaenda mbali, na nyimbo hizi zitabadili roho za watu wale wote waliorudi nyuma kiroho ili wamrudilie Mungu kupitia ujumbe tunao.
Bwana Ndulu, wewe ni mtu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama ambavyo unafahamu, lakini wakati huu basi tukiwa katika mapambano dhidi ya virusi vya corona, pengine unamzungumziaje Rais Dr. John Pombe Magufuli na namna ambavyo anapambana katika kuhakikisha kwamba analinda wananchi wake, lakini pia analinda Tanzania na mipaka yote ya Tanzania kwa ujumla wake kwenye mapambano dhidi ya corona?
Namzungumziaje Rais Magufuli katika mapambano dhidi ya corona? Niweke wazi kwamba kwa mtazamo wangu binafsi, ninamchukulia rais, nimuite mtumishi. Nimuite mtumishi Mheshimiwa Rais Joseph John Pombe Magufuli kwamba ni rais ambaye nimemuona yuko tofauti. Amekuwa tofauti kwa sababu wanadamu walitegemea serikali, serikali ikategemea wanasayansi, wanasayansi wakatuambia wako kwenye research na huku watu wanakufa. Kwa hiyo ulimwengu mzima ulijua ya kwamba suluhisho ni moja, ni Mungu tu. Suluhisho ni moja na ni Mungu tu. Marekani ndio dola walishindwa, lakini walienda wakamuomba Mungu. Wakamuomba Mungu. Wakuu viongozi walienda wakasema suluhisho hapa ni nini? Ni Mungu tu. Kwa hiyo kwa upande wangu niseme kwamba ameonyesha imani yake. Rais Magufuli ameonyesha imani yake kubwa katika ulimwengu mzima, wala si Tanzania tu. Na walioko nje wanajua ya kwamba msimamo waliochukua, wengi wamefunga makanisa. Ni kweli, unajua hata maandiko yanatuambia tuwaheshimu wenye mamlaka. Ndiyo kweli tunawaheshimu, lakini uamuzi wa Joseph Pombe Magufuli kutokufunga makanisa, niseme kwamba ningehitaji hata angekuwa mwimbaji huyu baba, ningeimba naye, ningefanya naye collab, kwa sababu nimegundua kwamba ni rais ambaye ana moyo wa Mungu. Anafanya kazi ya Mungu si kwa kuwa ofisini tu, bali hata kwa kutangaza neno la Mungu na jina la Yesu ulimwenguni pote. Kwa sababu kwa sasa hivi suluhisho ni Mungu tu. Sasa unapofunga njia ya kwenda kuwa na hofu ya Mungu, tutaenda wapi tena? Kwa hiyo niseme kwamba ni rais ambaye ameonyesha mfano bora katika ulimwengu mzima. Mungu aendelee kumbariki na Mungu abariki kazi yake. Ni hayo tu, labda nisi.
Shukrani sana Bwana Ndulu, tumejifunza mambo mengi sana kutoka kwako. Tumepata historia yako ya uimbaji na hadi hapa ambapo umefikia. Pengine kwa kuhitimisha, kwa mashabiki zako wana wa Mungu ambao wanakufuatilia, una lipi la kumalizia kwa maana ya ujumbe kwao?
Kwa kifupi niseme kwamba Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na roho ya kiasi. Ndugu yangu, inawezekana kuna wengi waliorudi nyuma kiroho kutokana na hali na janga tulilomo kwa sasa. Lakini Ugundue na uelewe ya kwamba serikali imeshindwa, wanasayansi wameshindwa. Ulimwengu mzima kwa sasa wanamtegemea Mungu. Kwa hiyo huna budi ya kumtegemea Mungu katika maisha yako. Endelea kumtegemea Mungu katika maisha yako. Yeye hawai wala hachelewi. Yeye hata hacha mguu wako usogezwe. Atakulinda na mabaya yote. Kumbuka maandiko matakatifu yanasema, endapo kwamba watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, na mimi Mungu nitashuka kutoka mbinguni, naye atasikiliza maombi yetu. Kwa hiyo ombi ni moja tu, tunyenyekee kwa Mungu, tumtegemee Mungu katika yote na ndani ya yote. Yeye ni mwema tena mwaminifu. Atakulinda na corona, atanilinda na corona, atatulinda na mabaya yote. Kwa hiyo wito wangu kwako ni kwamba tumtegemee Mungu katika yote na ndani ya yote.
Na mtazamaji, hadi kufikia hapo sisi tuseme hatuna la ziada. Tulikuwa na mwimbaji wa injili kutokea nchini Marekani, Bwana Ndugu Sabuni Junior. Na unajiuliza pengine utampataje katika mitandao yake ya kijamii ili uweze kupata wimbo huo. Wimbo huo unapatikana pia YouTube kwa jina la Sabuni Junior. Ukiingia YouTube pale ukaandika Sabuni Junior, basi utampata moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza ukalike, ukashare, ukasubscribe na ukapata mambo mazuri sana kutoka kwa ndugu yetu huyo, naweza kusema jirani yetu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia ni mwana wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafanya kazi nzuri sana kama ambavyo umeweza kushuhudia katika mahojiano haya. Jina langu mimi naitwa Lucas Masungwa, niseme sina la ziada, ndio tumefikia tamati kabisa ya mazungumzo haya mazuri na ambayo pia yamekufikia wewe moja kwa moja. Endelea kutazama Global TV kwa vipindi bora kabisa.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.
Wakati wote, mahali popote, kupitia simu yako ya kiganjani, soma magazeti yanayochapishwa na Global Publishers kama vile Champion, Sport Extra, Betika, Uwazi, Risasi, Amani, Wikienda na Ijumaa. Cha kufanya ni kujiunga hivi sasa ili upate punguzo kubwa la bei na nafasi ya kujishindia zawadi kem kem. Usisubiri kusimuliwa, hebu tembelea website ya www.globalapp.co.tz au download Global App kupitia App Store na Google Play Store. Siku zote Global Publishers inakupatia unachokipenda.